Bwana Yesu asifiwe. Naomba kushukuru Bwana kwa sababu ya wakati mwingine mwema ambapo ameweza kutupa ili tuweze kujifunza neno lake, na ninaamini ya kwamba kwa mara nyingine tunaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Kabla ya kuweza kuzungumza neno la Mungu, naomba tuweze kuomba katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, ndilo jina lako. Asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya ukuu. Naomba ukabariki msikilizaji wangu anapoenda kusikia neno lako. Naomba ukabariki katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya ukuu. Ongoze na tuelekeze kwa kila jambo, ni kwa Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Siku ya leo naomba tuweze kujifunza juu ya kumtegemea Mungu. Tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kuishi katika Bwana na juu ya kuweza kumtegemea Mungu. Wewe kama Mkristo, kuna baadhi ya mambo yale unayostahili kuzingatia ama yale unayostahili kufanya ili kukufanya kusimama imara na kuweza kumtegemea Mungu kwa kila jambo unalotenda. Naamini ya kwamba katika hii safari ya Ukristo wengine wamekufa mioyo, wameacha kumtegemea Mungu, wameingia katika mambo ya kidunia, wameingia katika sarakasi za kiulimwengu. Ni kwa sababu ya kukosa uaminifu na ni kwa sababu ya kukosa kuweza kumtegemea Mungu. Biblia inasema wazi ya kwamba tuweze kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Naposoma kitabu cha Yeremia 17 kuanzia pale 5 kuendelea, Biblia inasema wazi ya kwamba amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, amelaaniwa anayetegemea nguvu za mwanadamu mwingine. Ndipo maana nimekuletea ujumbe ya kwamba tuweze kumtegemea Mungu, tuweze kuweka imani yetu katika Bwana, katika kila jambo unalolifanya, katika kila neno unalolifanya, uweze kumtegemea Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale mambo unayostahili kuyafanya wewe kama Mkristo, kuna yale mambo unayostahili kuyafuata wewe kama Mkristo ili uweze kuweka imani yako iwe kamilifu katika kazi ya Mungu, iwe kamilifu katika yale mambo unayofanya katika jina la Yesu. Napoangalia Biblia inatufunza jinsi ya kuweza kumtegemea Mungu. Hebu angalia, Biblia imesema ya kwamba amelaaniwa yeyote anayetegemea nguvu za mwanadamu. Wewe kama Mkristo unayetegemea mwanadamu mwingine, wewe kama Mkristo unayetegemea usaidizi kutoka kwa mwanadamu, wewe kama Mkristo unayetegemea nguvu za mwanadamu katika maisha yako, Biblia inasema ya kwamba kumtegemea Mungu ni mambo yapi unayostahili kufuata ili uweze kumtegemea Mungu. Jambo la kwanza, wewe kama Mkristo lazima uweke imani yako katika Mungu. Bila imani hautaweza kumtegemea huyu Mungu. Sababu hauna uaminifu, hauna imani katika huyu Mungu, hautaweza kumtegemea kamwe, kwa sababu hauna uaminifu wote katika huyu Bwana. Lazima umtegemee Mungu. Jambo la pili, lazima uishi na ufuate sheria za Mwenyezi Mungu. Lazima uishi na ufuate sheria za Mwenyezi Mungu. Wewe kama Mkristo lazima uige mfano wa Yesu, lazima uige kuwa kama Mkristo, lazima uige kufuata njia za Mwenyezi Mungu, kufuata njia za utakaso, kufuata yale mambo ambayo Mungu anasema tuweze kuyafanya. Lazima ufuate yale mambo ambayo Mungu anasema katika maandiko. Lazima ufanye yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu, pali si kufanya yaliyo mapenzi ya mwanadamu. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu mwingine. Jambo la mwisho bado nataka ufuate, jambo la mwisho ni kuwa Mkristo ama kuwa Mkristo anayefanya mambo anayeambiwa katika hekalu, kuwa Mkristo anayefuata neno ambalo Biblia inatuambia. Angalia mtumishi wa Mungu Petro. Petro alikuwa ni mtumishi wa Mungu, hata wakati alipokuwa anatembea wanasema ya kwamba niache unatembea kama Yesu. Kuwa Mkristo anayefanya yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukuinua kwa kila jambo. Mungu akubariki sana.